Haya mtazamaji, tunaendelea na episodi ya 55. Baada ya kupita katika chapter zote sasa tumefika kwenye episodi ya 55. Hii maana yake sasa tunakuelekea ni katika, yani tunaelekea elekea kuikaribia 60 huko.
消息
Nataka tu nikwambie kwamba bado zimo nyingi sana na utaenjoy kweli kweli.
在编了好多剧情，心里
Basi mimi jina langu bwana naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, ama unaweza kuniita Mr.
总看不清。
Lukindo. Niko pamoja nawe hadi tamati na nakukaribisha pia mtazamaji katika channel yangu ya Mr. Lukindo. Hii ni channel pekee kabisa ambayo nataka nikuambie kama basi unajiunga humo, ukisubscribe katika channel ya Mr. Lukindo kwa kuandika tu kwenye YouTube, una search tu kwa kuandika Mr. Lukindo. Mr. Lukindo inaandikwaje? Unaandika MR, sio Mr ya Kiswahili no, unaandika MR, hiyo ndio Mr sasa. MR Lukindo. Yani ni MR, halafu kuna Lukindo mbele yake bila kuacha nafasi. Basi unanipata kwenye YouTube, yani itatokea channel yangu ya kwanza kabisa juu. Hutakuwa na haja ya kupekua pekua channel nyingi ndo uikute ya kwangu. Yani ukiandika tu Mr. Lukindo unanipata. Tafadhali subscribe katika channel hiyo, halafu hakikisha unabonyeza notification bell kwa ajili ya mengi siku zijazo. Haya, twende kwenye episode ya 55, tamthilia inaitwa Love is Fate.
你是我把你带到这里来的，我得对你的。
Nilikuonya mara nyingi wakati tunakuja China. Sasa hapa utakuja kumwelezea nini baba yako?
没事的，你看，
Lakini wasiwasi wako ni nini? Mbona mimi nitakuwa sawa tu, wewe ndiye mwenye hofu unajua.
我不想再节外生枝了。
Mimi sikuwa nataraji kwamba mambo yatakuwa mengi kiasi hicho.
你用
Yaani wewe unakuwa kama umezaliwa jana. Hivi mbona mara kadhaa nakuambia na unaniahidi kabisa?
谈恋爱，你得先保住。
Ni nini kinachokusumbua kwenye maisha wewe? Sisi tumekimbilia huku kwa sababu hali ilivyo kule wamedanganywa, wewe ulishafariki.
这次能不能相信我一次？
Sasa kuna haja gani mpaka unifokee? Tuongee tu taratibu tuelewane.
这次能
Baba yangu ndo amekuaga mtu wa kufanya maamuzi kwenye maisha yangu siku zote.
关系着
Sasa hivi mimi naishi peke yangu, najaribu kutengeneza maamuzi yangu mwenyewe.
陆晨晨，我真的不想。
Lu Chenchen, mimi nisingependa kuja kujutia baadaye.
可是你说你现在，
Lakini sasa ndo utajutia, na kuomba tafadhali usifikirie mambo mengi. Basi baada ya kumsisitiza sana, binti akamwambia sawa,
告诉你啊，如果再有这样的事情发生，
mimi nitakuacha hapa peke yako,
好，
natumai tutaelewana.
行了，你好好休息吧，那我先回去了。
好。
Basi binti baada ya kumwaga akainuka na kuondoka zake. Kijana amebaki pale yuko mwenyewe, na sasa basi anatafakari yale waliokuwa wamezungumza.
哇塞，这太好玩了！
I say hapa na enjoy sana.
星，你在这儿，你不怕被排？
Unajua wewe ni superstar eh? Ushakunywa kunywa bia, umekula mishikaki nini?
怎 么了？大，
Ndio, kwa hiyo nimekula nikiwa superstar sitakiwi kula mishikaki.
嗯？
你倒挺够意思啊。
Haki ya Mungu. Wewe ni rafiki mzuri sana.
出来了，
Afadhali umenitoa out. Leo nilishindwa kulala.
因为阿凯，
Ni kwa sababu ya kilichompata Miss Ma pamoja na Han Yunbin. Hii jamani se. Binti akiwa yuko out kidogo na Mr. Shai Yushan.
我也是啊，
Anasema leo bwana niko kwenye mood mbaya kidogo.
帮忙。
Nilipata wasiwasi sana niliposikia kwamba wameingia kwenye shida.
你怎么了？
Na sasa ulifanya nini baada ya hapo?
我帮一个朋友逃离了家，现
Unajua mimi nimekuja huku kwa ajili ya kumsaidia rafiki ambaye yeye amekimbia kwao na baba yake ananilipa kwa ajili ya hilo.
要
Nikawa najiuliza sasa amepatwa na nini tena? Kumbe hivi hiyo hali hivi ilikuwaje kwaje? Mwambie hebu tusiongelee vitu negative leo, tuongelee mambo mengine.
未来都是
Mwambie lakini wakati mwingine kila mtu huwa anachagua maisha yake. Labda pengine yeye alichagua njia hiyo.
就像我一样，我一如既往的投入了这份感情。
Anamwambia ni kama mimi jinsi nilivyochagua njia yangu hii, naamua kuwajibika kitofauti tu.
你说陆是不是应该？
Lu Chenchen, unajua wakati mwingine hatupaswi kukata tamaa eh?
毕竟
Pamoja na hayo,
只是个过客，而且一个月
mimi ni mpita njia tu. Najua kuna mengi katika maisha ambayo basi hakika bado ninayo ya kujifunza.
就变了。
Kwa hivyo basi mimi bado sijawa concord vile kinamna hiyo. Wakagonga cheers pale wakiwa wanaendelea kufurahia na mambo kama hayo. Kumbuka basi walikuwa wametoka zao out na nini, wakiwa wanapiga zao story.
不怕呢？
Binti anasema mimi siogopi chochote, ninayo imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
好，来，
Hebu kama ikiwezekana tuangalie namna gani mambo yatakaa.
自拍
Akasema basi hebu tupige selfie pale.
要给。
了。
Kaanza kupiga selfie pale. Walipiga selfie moja kali sana.
Na unaweza kuona jinsi wanavyopendezeana. Turudi JR Hotels kwa mara nyingine tena.
你没事吧？
Kai, uko salama kweli?
哎呀，怎么会出现这么大的一个事？
Tulipata shaka tuliposikia umepata tatizo.
不用担心。
Mjomba, usijali, mimi niko salama.
你之前没
Labda umekosana na mtu au
这帮人也不是为了钱，为
hawajaomba hata pesa?
我也不知道。
Mjomba, mimi hata sielewi kwa kweli.
不过袁斌他自己说，见。
Yon Bini anasema kuna uwezekano tumetekwa kwamba hao eti ni maadui wa familia yake.
不管因为什么原因，所有绑架的罪犯都应该去死。
Haijalishi watakuwa ni wabaya kiasi gani, watu kama hawa watekaji wanatakiwa kuuawa kabisa.
叔叔，其实我
Mjomba, huwa natamani kukuuliza mara kwa mara,
当年嘉一哥走失以后，
Jai alipopotea umeweza kumpata mpaka leo?
没有查到他的下落啊。对不起，
Samahani mjomba,
我只是也很想。
mimi binafsi pia natamani sana kumuona akiwa amepatikana.
你不用对不起。
Wala usiseme hivyo.
如果当初回来的是我儿，
Ikiwa mtoto wangu atapatikana, nafikiri hakuna shida yote. Kai, nisikilize.
你是个幸运的孩子。
Wewe ni binti mwenye bahati sana. Basi binti akaitikia kwa heshima sana.
绑架案
Baadaye Mr. Song alienda kuongea na Mr. Zhao. Sema sasa nachukia sana mambo ya utekaji.
气
Mr. Song, usikasirike.
到底有没有下落？
Umempata mtoto wangu wewe mpaka leo bado au vipi?
了。
Nimefahamu kwamba mtoto wako alilelewa katika kituo cha watoto, lakini pia sasa anaishi na baba mlezi katika hospitali ambayo alikimbizwa wakati amekuwa na matatizo kidogo.
不过现在住，他一直具体住。
Wametazama rekodi zao, bado hawajapata kujua mtoto alielekea upande gani.
不过宋总放心，
Sijali Mr. Song, mimi nitampata mtoto wako.
只要
Bado nimetuma watu kuendelea kutafuta kila mahali mpaka Yunnan huko kumpata mtoto wako. Basi mzee alikuwa amempa kazi huyu jamaa kumtafuta pia mtoto wake ambaye anaitwa Jia Yi. Anambia kwa kweli mzee, sijapata taarifa yoyote, lakini ukweli ni kwamba anapambana sana.
事情，
Sintafanya uzembe hata kidogo. Basi baada ya kuzungumza pale,
实在是太蹊跷了。
sema lakini huu utekaji umekuwa wa ajabu kabisa.
不要赎金，这就说明真的和可爱无关。如果真
Ni utekaji gani huo ambao watu wanateka hawadai hata pesa? Eti kwamba ni maadui wa familia ya Han.
团伙，
Inaonekana basi wametrainiwa vizuri sana.
车子被酒店监控拍下，
Na sihitaji upuuzi kama huo utokee tena. Tafikiri itabidi tuangalie namna gani watu wawe salama. Lakini Mr. Song, kama Yuan Bin akiwa ameumizwa na anafanya kazi hapa babake, sina maana lazima atakasirika na hatomchukulia poa Kai.
只要出了事情，韩德昌。
Wewe utafurahi Kai akiondoshwa kwenye kiti chake pale? Wanamwongelea Miss Ma sasa.
他毕竟头羊，他
Sema sikiza nikwambie. Huyu kijana anatoka kwenye familia ya kitajiri sana.
也逃不。
Ikiwa kweli atapata shida, huenda babake ataleta shida kubwa sana. Basi endelea kufanya uchunguzi. Basi wakaachana hapo. Sasa unaweza kuona hata Mr. Song hahusiki na ule utekaji. Kwa jinsi mjadala wao ambao wanaujadili huko pembeni yaonesha mzee mwenyewe hahusiki. Sasa ni nani anayehusika tutakuja kujua labda baadaye.
赵总，
你躺下。
Ilivyofika kesho yake, basi unaambiwa Mr. Zhao alikwenda kumtembelea hospitali Han Yun-bin. Unaendeleaje? Kijana anamwambia niko sawa.
我总觉得有蹊跷，个绑匪，
Bado ninafikiri kwamba pana kitu hakijakaa sawa. Yaani unataka kuniambia watekaji hawa, yani wanawateka vipi hawajataka chochote?
而且
Na polisi hawakuwa wanajua chochote kinachoendelea? Yaani inanitia mashaka kidogo. Si rahisi kutekateka watu.
那伙人就是冲着你。
Au basi tuseme walikuwa wanakufukuzia wewe, si ndio?
我 想想，
Hebu fikiria kwa makini. Je, labda unapata picha gani? Unajua nani aliyekuwa anahusika na hii? Hasa hapo wanamchimba chimba kidogo kujua.
还有什么？
Kwa kweli sasa hivi siwezi kufikiria wala kukumbuka chochote.
我好在我
Mimi ninachojua ni kwamba angalau Ma pamoja na mimi tuko sawa.
也翻过去，我也不想再多想了。
Hebu tuachane na. Sitaki kuyafikiria sana.
能就这样翻过这么大的
Tunayachaje? Yaani tunaachaje jambo ambalo linahusiana na watekaji? Kwa hiyo wewe kwako unaona ni sawa tu.
爸 交代，
Mimi nitawezaje kuelezea watu wengine, hasa hasa baba yako ambaye tumemuomba wewe ufanye kazi hapa? Nitakuwa sawa Mr. Zhao. Hakuna shida yoyote, hebu tulia tu. Nisikilize. Hebu mimi nafikiri hii imetokea tu ni kama ajali Mr.
这件事情被
Zhao. Kama basi tukiwa tumeamini ni hivyo, hatuna haja ya kufanya mambo yakawa mengi sana.
这我
Hakuna mtu yeyote ambaye mimi nina ugomvi naye.
陷入
Kai na mimi pia tulikuwa kwenye hatari kubwa sana. Wewe huoni kama tumepitia kwenye hatari kubwa sana?
Mr.
你放心吧，这件事情一定
Zhao, usijali. Nafikiri tatizo ambalo limetukumba mimi tayari naamini kwa litapata ufumbuzi.
是的。
Uchunguzi utaendelea na basi tutajua kila kitu. Mr. Zhao alikaa kimya. Hatimaye siku iliyofuata basi bibie alipeleka maua pale hospitali. Kumbuka kwamba yeye yuko salama, lakini upande huu mwingine kijana hayuko salama sana kutokana na jeraha alilonalo katika uso wake.
如果
Ana furaha kuona kila wakati binti akiwa karibu yake, ndio maana anatabasamu.
天天想天天住院啊？
Anamwambia kila siku nikija hapa hospitali na kuona unatabasamu tu.
天天
Unajua nikiwa hapa hospitali na nikikuona kila siku uko pamoja na mimi nakuwa na furaha sana.
的话，
别胡说八道。
Binti akamtania akamwambia, hebu acha kuongea upumbavu wako. Basi wakati wakiendelea kuzungumza,
可爱，我问你啊，我手术之前你答应，
kumwambia hebu Kai niambie, uliniahidi kitu fulani kabla ya mimi kufanyiwa upasuaji. Je, unakumbuka?
就是
Uliniahidi kwamba utakapokuja tena tutaondoka pamoja, si ndio?
我知道你，
Ninaamini kuwa huwezi kukata tamaa juu yangu.
我也不是不，
Mimi si mtu mzembe, sio mtu wa kuchukulia hivyo yani. Nafikiri tunaelewana.
想回趟台。
Ningependa kurudi Thailand na wewe. Binti akatazama akafikiria, akamwambia hebu nikuulize, mimi ni mtu ambaye niko kama mtu ambaye naweza kuvunja ahadi yangu?
我是会出尔反
Mimi pia nataka kurudi Thailand.
等你
Hebu tuzungumze, labda unaonaje utakapopona kabisa, basi mimi na wewe turudi Thailand haraka. Akamwambia uko serious kabisa?
好好休息吧。
Hebu pumzika basi. Leo kamshika hajaona chochote.
我给你倒杯。
Akamwambia basi sawa, acha nikutafutie maji ya kunywa. Kijana ana furaha kweli kweli.
这花特香。
Aisema maua yako yananukia vizuri sana Kai. Je, ni nini iko ambacho anakisuka? Au kwenye maua yale kuna nini? Je, kuna namna gani, kuna jambo gani ambalo limejificha? Unaweza kuona Kai ni mjanja, ana akili, yuko smart. Wakati mwingine tunaambiwa tuwe makini na watoto wa kike, wanatuzidi namna wanavyofikiria. Sasa tunarudi mpaka JR Hotels. Tunaona kijana alishatoka hospitali.
好点没有？
Aise, jeraha lako laendeleaje?
我的伤
Mimi niko poa.
是可爱带我看的最好的医生，
Na Kai alinitafutia daktari mzuri, alikuwa pia akija kuniangalia kila siku.
亲自照。我甚至觉得，
Na sasa naweza kusema najisikia vizuri kabisa, yani najisikia vizuri kuliko wakati mwingine wote.
受的伤。
Nafikiri uliumia kwa ajili yake, na hii yote inaonesha ndio maana ameamua pia kukuangalia kwa karibu sana. Wakamuuliza huko una uhakika?
可爱他
Kai naye alikuwa anatokea huko huko.
茶了。
Basi Kai alipotokea tu pale akamwambia Hyun Bin, haya nifuate haraka. Sasa maana yake ni kwamba amekatisha yale mazungumzo.
复查了，
Aise, Kai ameniita, nataka akaniangalie kidogo. Nataka kumgusa jamaa akapitiliza hivi. Hataki mambo ya shobo. Inaitwa Love is Fate, ni kali kweli kweli. Angalia kwenye comment, sehemu ya comment, watu walipoachia ma comment yao hapo chini. Basi angalia juu pale utaona nimepin comment yangu mimi. Yaani comment ya kwanza juu kabisa, mwanzo kabisa wa comment zote ni mimi nimeweka comment. Na comment hiyo sio comment kama zingine, nimeweka linki ambayo hiyo basi hiyo linki ni linki ya grupu langu la WhatsApp jipya kabisa, linaitwa Mr. Lukindo, ni grupu la WhatsApp. Jiunge humo katika grupu hilo, maelekezo mengi nitayaweka humo. Kijana ana hasira kutokana na mambo ambayo yanaendelea, na hasira hii sio kitu kingine au kitu kipya, ni wivu wa hapa na pale. Kutokana na kwamba sasa kijana Han Hyun Bin yuko karibu zaidi na Ma kwa sasa.
你都整理好了吧？
Kai, umekuja kunichukua kabisa eh? Anamwambia ndio.
那好，那明天晚上我过来接你。
Nafikiri na mimi kesho nitakuchukua. Kamwambia sawa. Hakuzungumza chochote. Amekausha tu.
可爱，我上次送你的那个用了吗？
Kai, zile cream za macho nilizokupa umetumia? Anasema bado. Nenda katumie sasa. Hivi unajua nini? Ni nzuri sana eti.
揉揉。
Yaani ukipaka unajisikia uko soft tu kila mahali.
你看见我没？
Hebu niangalie mwenzio.
这么熬夜，
Unaonaje? Ngozi nyororo.
明显吗？
Unaona haya mikunjo ya kwenye macho, kwani unaiona?
为什么呢？
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
你说，算了算了，
Kwamba ukitumia krimu hiyo krimu ndio inakuwa hivi? Mwambia ndio hivyo, si nimekununulia seti nzima wewe.
可是陆真真，你能不能把你对护肤品还有你这张脸的关心，先分我1分钟啊？
Lakini wewe Luchenchen. Hivi unaweza ukaacha kuongelea mambo ya vipodozi, sijui kujipodoa na nini, tukaongea vitu vingine?
我
Haya basi nimekusikia na wewe. Si kusema eti kwamba nakupuuza.
你
Haya, niulize maswali yako yote. Unataka kuniuliza nini?
问我，你要是跟韩元斌回去了，
Unajua sasa hivi Shai Sheng atakuwa na mawazo sana.
你这心
Vile umesema unarudi na Han Yuan Bin huko Thailand, unafikiri atajisikiaje?
可是韩元斌进手术前我已经答应。
Unajua hapa hawezi kufanyiwa upasuaji mzuri kama akienda Thailand.
道德绑架好不好？
Hebu acha na wewe ukorofi wako basi.
说了，你那个时候说的话，
Umeshamwahidi ujue mwenzio huko kwamba ataenda huko na wewe Thailand. Unafikiria sasa yeye mwenyewe atafikiria nini?
可爱，要是你不明白自己的心呢，
We kae. Kama huna uhakika ni upi unayempenda, ni sawa, niachie mimi nitakusaidia.
先去解明白自己的心，
Lakini mimi natamani ujue ni nani unayempenda.
自己的命运。
Hiyo itakusaidia wewe kujua hatima yako iko vipi.
事情，
Unanisikia? Usiruhusu kingine kiingie kwenye akili yako.
这次跟韩元斌回去了，来说，你已经做出选择了。
Kama ukirudi na Han Yuan Bin, ni sawa na kusema umefanya maamuzi sahihi, wewe mwenyewe umejua cha kuchagua. Wakati walipokuwa wanaongea, Sha Yushan hakuwa mbali na mlango wao.
等会儿啊，
Ulikuwa hapo unanisubiria? Akamwambia ndio.
找我什么事儿？
Kunisubiria ili iweje?
那个，我啊，我想问你喝什么汤啊？
嗯？
就是，
Nilikutaka kukuuliza tu ni supu ipi ambayo unaipenda, maana yake hukuniambia unataka supu ya aina gani. Supu? Nafikiri yoyote tu itakuwa poa.
哎，不是，马总，
Miss Ma, nilikuwa namaanisha yani kwamba vipi, kuna kitu unataka kwangu au?
问我，跟 我说什么呀？
Unajua nini ambacho ameniambia Han Yuan Bin?
你说你们女生，
Unajua nyi wadada kwa kweli mnakuwaga na akili sana. Alafu pia hata hivyo, Sha Yushang nisikilize. Wakati anamwangalia akamwambia baada ya masaa matatu mimi naondoka kwa ndege na nitaondoka na ndege.
飞机离开，
Unaondoka? Hebu subiri kidogo.
你去哪儿啊？这么突然？
Yaani unaenda wapi? Mbona ghafla tu?
不突然。之前在医院就
Hapana. Hospitali ambako alikuwa anatibiwa Han Yuan Bin hakupata matibabu bora na muhamishia Thailand. Mbona hukuniambia chochote? Na mimi mbona sijafahamu mpango wowote, imekuwa ghafla tu.
怎么了？
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Lakini sasa yani kwamba yani yeye kwani hawezi kwenda peke yake?
哎呀，你说什么呀？
Sasa hapa tunaongelea nini kaka, eh? Unamaanisha nini kusema hivyo? Anaamua kumpelekesha huku mbele, yeye anacheka, kijana kule nyuma ana haha.
你
Ni mhaho.
已经决定了。
Kwa hiyo umeamua kabisa na umefanya maamuzi yako, ndo umeshaamua hivyo? Ndio hivyo nimeamua. Lakini sasa jamaa alikosa raha. Yaani anapumua kila saa, anarudia rudia kupumua. Binti huko anapima mchezo, taka kujua ni upi anampenda zaidi.
完了。
Na sasa kwa hiyo umemaliza kuongea au? Akasema ndio. Sasa ni kwa kuhema kweli kweli. Akamwambia sawa. Haya basi poa, bye bye. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Waliagana hapo, binti akaanza kuondoka polepole. Unaweza kuona kijana alibaki amesimama pale kama mlingoti, roho yake yote kwake. Sema sasa, unaona sasa, oi, imeshakuwa sasa. Hatimaye walipanda ndege na walitua zao Thailand.
傻瓜夏雨欣，
Shai Shang ni mpuzi sana. Moyoni mwake binti anajisemea.
感情就这么畏首畏尾，不
Kwa hiyo yeye ameona tu anyamaze tu vile.
这么下去了。
Ingekuwa kunyamaza mimi na yeye tungekuwa pamoja mpaka sasa.
谢谢你看，
Moyoni kijana naye anasema nimeshukuru sana Kai kufanya maamuzi kwamba tumeweza kusafiri pamoja kwenda Thailand.
想到我们所有的曾经。
Nafikiri nitapata muda sasa wa kurudisha uhusiano wetu uwe kama zamani. Na hapo tutajua ukweli na uwazi juu ya mapenzi yale yaliyo baina yetu sisi wawili.
对了，我还没来得及问你，你为什么可以回泰国？
Bado sijakuuliza
你在泰国不是已经死了吗？
kwa nini bado unataka kwenda Thailand? Si wanajua kwamba wewe umeshakufa huko Thailand.
我爸这段时间出差去美国，
Babangu yuko katika safari ya kibiashara huko Marekani, lakini pia hata kama akijua nimerejea hatonifanya chochote.
知道我回去了。其实
Labda pengine unajua sikutegemea kabisa kama utarudi pamoja nami Thailand.
我真的挺意外。
Hata mimi mwenyewe bado nashangazwa.
这次我无论如何都是，
Ndio hivyo basi, nimesharejea.
就算没有你，
Hata kama ingekuwa bila wewe ningerudi tu.
因为明天是我妈妈的忌日。
Kesho ni siku ya kumbukizi ya kifo cha mama yangu mimi ambaye amezikwa Thailand. Na ndio maana niko hapa.
哎，
Sasa ametamka sababu ambayo ni tofauti na kijana alivyokuwa anatarajia. Anasema unajua sikutegemea kumbe ni hivyo. Binti alikuwa anajua ni anniversary ile siku mama yake aliyofariki. Sasa tarehe kama hiyo ndio ameenda sasa kule Thailand. Anataka aende kwenye kaburi la mama yake. Kijana aliamini kwamba binti amerudi naye Thailand kwa sababu ya mapenzi pengine. Sasa ile kauli imemkata baada ya kujua ukweli, sasa amekatika steam kabisa. Sema sasa nafikiri ni sawa basi, sababu tiketi tayari na kila kitu, mambo yote yako sawa, basi mimi nafikiri tuondoke basi. Kuna wakati mwingine ukweli mwingine unauma. Ukiwa unatarajia kitu fulani alafu nakuta sio hivyo, basi moyo unauma kweli kweli. Mtazamaji, ndio hivyo ndege ilivyokuwa imeondoka wakiwa wameelekea zao huko Thailand wakitokea nchini China. Kijana wa watu maskini akiwa amebaki huko China alikuwa amepata tabu kweli kweli, moyo wake ulikuwa unamsumbua. Sasa kidogo anafungua macho hivi namna hiyo akamwona mtu kama Miss Ma. Sasa ageuka tena naangalia mara ya pili, hamuoni kabisa. Da, basi ilimsumbua sana. Najua tena mtu ambaye umemzoea, mazoea yana tabu.
习惯
Alikuwa kama mgonjwa vile. Anaenda movie, anakula, lakini basi unakuta hana furaha kabisa.
但更怕相处。
Mtu mmoja aliniambia ikiwa unataka kujua mtu anakupenda, wewe mpime katika nyakati ngumu, ndio unaweza kujua yuko upande wako au la.
换来也
Basi sasa wakati huu unaona kijana yeye basi yuko mwenyewe, kwake ni wakati mgumu zaidi. Kipindi cha nyuma walikuwa wanaenda pamoja wao wakiwa wanasindikizana wanaenda movie pamoja, lakini sasa mambo ni tofauti kidogo.
跟我说你我这儿你就
Basi kijana analazimika kwenda mwenyewe. Unaweza kuona mambo yanakuwa tofauti kwa upande wake, kwamba ana miss.
我愿意。
Alikumbuka wakati fulani waliwahi kwenda out wakafika pahala fulani, cheza cheza kwenye games na nini. Na walizoea kutaniana hapa na pale, na binti alikuwa anafurahi kila wanapokuwa wanapata hiyo time ya kuwa pamoja. Sasa itakuwaje? Mapenzi hakika yana namna yake ambavyo unaweza kumfanya mtu, ikiwa mmezoeana na mnapendana, basi utaumia sana.
心跳，经不起
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Kama unataka kuenjoy chochote ambacho mimi nafanya kwenye upande wa movies kama hivi na nini, kwenye kutafsiri na mambo mazuri kama hayo, nimeweka grupu jipya, nimeweka linki yake. Ukienda kwenye sehemu ambazo watu wamecomment hapo chini utaona linki ambayo nimeiweka ya grupu hilo la WhatsApp. Ni linki ambayo iko mwanzo wa comments zote juu kabisa. Hebu jiunge kupitia linki hiyo uwe kwenye grupu, na nitatoa matangazo ya kwenye grupu kuhusiana na channel yangu mpya ya YouTube ambayo inaitwa Mr.
酒店抢。
Lukindo.
所以
Nitaweka linki kila kitu cha hiyo YouTube, lakini vile vile pia nimetangaza kwamba kuna tamthilia mpya ambayo nimeitangaza inaitwa Lost Princess.
女人是
Yani ni bonge la tamthilia ambapo nimeitafsiri pia.
静。
Hii utalipa 5,000 utaunganishwa kwenye grupu la hilo tamthilia kwa mwezi mzima. Yani unalipa 5,000 tu unakaa kwenye grupu hilo kwa mwezi mzima. Asante sana, tukutane kwenye episodi ya 56 mtazamaji.